Shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza kisa cha wachawi wa Firauna. Kisa cha wachawi wa Firauna. Firauna baada ya kuona kwamba kwa hakika Musa sasa ataniangusha. Kwa hivyo aliona yeye akimbilie kwenye uchawi, aliona akimbilie kwenye uchawi. Lakini hata huko kwenye uchawi alikuwa pia alitoka tupu. Na hivi ndio Qur'ani inatufundisha kwamba watu wanapokuwa na shida zao, wanapokuwa na matatizo yao, wanapokuwa na dhiki zimewakuta, basi wasikimbilie kwa wachawi, wakimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakikimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huko ndiko watakapopata ufumbuzi. Allah ndio atakapowapokea na kuwamalizia matatizo yao. Lakini kama mtu ana shida, ana matatizo, lakini bado akakimbilia kwa wachawi, ajue amekwenda kuongeza matatizo zaidi. Kwa hivyo Firauna alikimbilia kwa wachawi, akaona hawa sasa mimi watafanya nini? Watanisaidia, na huyu Musa sasa atakuwa ni mtu ambaye atakayeanguka. Walipofika muda sasa kwamba sasa ushindane baina ya uchamungu na uchawi, moja kwa moja uchamungu ndio ulioshinda. Musa akashinda. Tunasema kiufupi kwa sababu swala hili linafahamika. Musa alishinda. Baada ya Musa kushinda, wale wachawi sasa wakatanabahi, wakaona kwamba kwa kusema kweli sisi huyu Musa si mchawi, na haya anayoyaonesha haya hadharani hapa, haya sio mambo ya uchawi. Hawezi kuwa Musa ana uchawi kuliko sisi, hawezi kujua mambo ya uchawi kuliko sisi, haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wachawi wakamwambia Firauni, wachawi wakamwambia Firauna, amanna birabi Musa wa Haruna, sisi tumeamini kwa Mola wa Musa na Haruni. Hapa Firauna akaghumiwa, akasema, he, hivi nyinyi mnaamini tena kabla mimi sijakuruhusuni? Yaani hata ile imani watu kutangaza imani yao Firauna alikuwa anataka itoke kutokana kwake yeye, amri itoke kwake yeye kwamba sasa ni muamini hawa. Sasa kama kwa kuwa nyinyi mmeamini kinyume na amri yangu mimi, basi nitakata mikono yenu mpande mmoja na mguu na mmoja nitakata. Hizi ni wachawi ndio adabu zenu. Sikiliza jawabu ya wachawi. Wachawi wakasema, utatukutia sisi ni wenye kusubiri, utatukutia sisi ni wenye kusubiri. Na walishaahidiwa hawa wachawi kwamba ikiwa watashinda kumshinda Musa, basi hapana shaka yoyote wao watapata fadhila ya kuwa ni watu wa ikulu, watapata fadhila kuwa ni watu wako katika nyumba ya kifalme, wataingia mlango wanaotaka, taimu wanayotaka, na watapata nyumbani kwa mfalme kila watakachokitaka. Hakuna watakachonyimwa ndani ya nyumba ya mfalme, lakini Musa aanguke. Lakini ilipowajia haki hawa wachawi, ilipowajia haki wakaona hapana, sisi lazima tuiamini haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa watu vyovyote vile watakavyokuwa, lakini ikiwathibitikia haki, basi wanawajibika kukubaliana na haki, na hata kama katika kuikubali haki watakosa ulwa, watakosa utajiri, watakosa fadhila za kidunia, lakini wao wanawajibika tu kwa vyovyote vile itakavyokuwa wakubaliane na haki. Na ndivyo walivyofanya wachawi wa Firauna. Wachawi. Kwa hivyo tunajifundisha kwamba kumbe haki ikishakuja ikaeleweka, basi wajibu wale walioikutia ile haki sasa wasikatae, kwa sababu tukikataa hii haki kama tutaikubali, basi sisi tutakosa fadhila nyingi, tutakosa magari, tutakosa majumba mazuri, tutakosa fanicha za kupendeza ndani ya majumba yetu. Yaani ilmuradi sisi sasa tutakuwa watu wa chini. Haitakiwi Muislamu, haitakiwi mwanadamu baada ya kumjia haki akawa yeye sasa fikira yake bado anaipeleka katika vitu vya kidunia. Kwa hivyo tunajifundisha kwa wachawi wa Firauna, ilipowajia haki walisema sisi tunaikubali haki Na yalipokuja matatizo katika kuikubali ile haki, walisema sisi tutasubiri. Haya mambo mawili. Kwa hivyo tukizungumza hivyo tunakusudia nini? Waajemi, Mashia, Waajemi, watu ambao sasa wamo katika pirika kubwa ya kuisimamia dini, hawa ndiye waliovuma zaidi ya karne sasa, zaidi ya karne Waajemi wanajulikana kwamba ni makafiri zaidi ya karne hivi sasa, na kuna nchi zinatoa pesa nyingi tu na zinaweka misikiti, kila nchi inaweka misikiti. Kuna nchi, kila nchi zinaweka misikiti, zinaweka mashehe, zinaweka watu wake. Watu hawa kazi yao wao, moja katika kazi kubwa ni kusema Waajemi hawa, Mashia hawa ni makafiri, hawa ni makafiri moja. Lakini pia wanawatangazia kwamba hawa Waajemi hawa wana Qur'ani ya juzuu 31. Hawa si wenzetu hawa makafiri, wao wana Qur'ani yao tena juzuu 31. Pia hawa yote kuwafanya kwamba waonekane makafiri zaidi ya miaka sasa, zaidi ya karne wanatangazwa hivyo Waajemi, Mashia wanatangazwa hivyo kwamba ni makafiri. Halafu isitoshe wao hawakubali kwamba Mtume Muhammad ni mtukufu zaidi kuliko Ali. Wao wanasema Ali kwamba ndio mtukufu kuliko Mtume Muhammad. Wana juzuu 31 badili ya 30 na mengine na mengine na mengine. Tena wanazungumza wazi wazi, misikiti hii imetengenezwa duniani si kwa sababu ya kusalia waumini waongoke, hapana. Moja katika lengo kubwa ni kuwatukanisha Waajemi, ni kuwatukanisha Mashia waonekane makafiri, kwa sababu hata katika kitabu kinaonesha hawa ndio watakaofanya nini, hawa ndio watakaokuja kuikomboa dunia na kuileta katika uadilifu. Kwa hivyo hii imekuja zaidi ya karne nzima. Waajemi bwana, hawa Mashia hawa makafiri hawa bwana, wana juzuu 31 hawa bwana. Tena haitoshi hivyo, sio wana juzuu 31 tu, hawa wanamfadhilisha zaidi Ali, wanasema Ali ni mtukufu zaidi kuliko Muhammad. Hizi ni propaganda zimeingizwa ndani ya dunia na kila wilaya, sisemi nchi nyingine, nasema kwa mfano nchi yetu Tanzania, hakuna msikiti ambao haujajengwa kila wilaya, na msikiti huu ikawa kazi yao eti wana kazi nyingine kubwa zaidi ya kuwatukanisha Waajemi waonekane makafiri. Kila msikiti upo umejengwa na unafanya kazi za kuwashambulia Waajemi, Mashia, kwamba hawa ni makafiri, hawa wana mtume mwingine, wanamwamini Ali kwamba ni mtume zaidi kuliko Muhammadi, hawa wana juzuu 31, hawa, kwa hivyo wana juzuu zao na mengine yametengenezwa na mengine. Na ufika hatua hii misikiti na haya majengo haya yaliyojengwa haya yakawa yanasema kwamba yoyote atakayeamini kwamba Mashia ni Waislamu, basi mtu huyo yeye atakuwa ameshatoka ndani ya Uislamu. Zaidi ya karne nzima zinapigwa habari hizi. Sasa tulianzia mwanzo kule wachawi walivyoleta imani, nini kilitokea na wao wamesimama vipi, na matokeo yake la mwisho akasema watakuwa kwenye kusubiri. Kwa hivyo Qur'ani sasa, tunaisema Qur'ani sasa, tuachane na yale ya kusema Mashia makafiri, Mashia wanajuzuu 31, Mashia wao wamemfadhilisha zaidi Mtume Muhammadi kuliko, wamemfadhilisha zaidi Ali kuliko Mtume Muhammadi, Mashia wako hivi, Mashia wako hivi. Misikiti imejengwa duniani, hata Tanzania yetu hii kuna misikiti, kila msikiti umewekwa kila wilaya, kila kata iko misikiti imetengenezwa kwa ajili ya kupiga vita Waajemi, kwa ajili ya kupiga vita Mashia. Lakini Washia hawa sasa tunawajibika kuitazama Qur'ani inasemaje? Inasemaje Qur'ani? Na sisi tumeambiwa kwamba mwongozo wetu ni Qur'ani. Watu wanasema makafiri, Mashia makafiri. Watu wanasema wanajuzuu 30, wanajuzuu 31. Watu wanasema wanampenda zaidi Ali, wanamtukuza zaidi Ali kuliko Muhammadi, na mengine na mengine na mengine yanasemwa. Lakini Qur'ani inasema nini kuhusu hawa Mashia? Hiki ndio tunasema la ibratan, watu wazingatie.
Qur'ani inasema wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Hivi ndio inavyosema Qur'ani. Wale wanaoambiwa makafiri, wale wanaoambiwa wana juzuu 31, wale wanaoambiwa mtume wao ni Ali si Muhammadi, wale wanaoambiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya hawa Mashia? Na hii wa in tatawallau hii imeletwa inafanywa na wale walioacha kitabu ndio wanafanya, na Mungu alishajua watatawala, watakengeuka. Katika kukengeuka kwao wanajua kwamba ilishatangazwa ndani ya Qur'ani kwamba Mashia, Irani, Uajemi, hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu atawanyanyua na atawapa uongozi wa kuongoza na kuleta uadilifu. Waarabu walipojua hivi Waarabu wabaya wamegaika sehemu mbili, sio wote. Wakaona kwa sababu Qur'ani imeshasema hawa ndio watashika nafasi badili yetu sisi, Mungu kasema hivi, kwa hivyo lazima sisi tuweke misikiti kila sehemu ya kuwajulisha Waislamu. Ndio ikapangwa propaganda hii tunayoiona leo. Lakini propaganda hii sasa sisi tusipate tabu, tuitie ndani ya Qur'ani. Allah anasemaje? Anasema kama mtakengeuka, Waarabu alishajua Allah atakengeuka, tutabadilisha, tutaleta watu wengine ambao hawa ni madhubuti zaidi kuliko nyinyi. Mtume akafafanua watu hao watakaoletwa hakuna, sio wengine, ni Waajemi, Mashia ndio watakaoletwa, na wameshaletwa sasa tayari wapo. Kwa hivyo hizi kampeni na hii mipango iliwekwa muda mrefu, na makusudio yake ni kuipiga vita aya hii. Na ukitizama waliosimama mbele, nchi zilizosimama mbele, mataifa yaliyosimama mbele katika kupiga vita hivi na katika kupingana na aya hii ni Waarabu. Ndio Allah kasema wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Walipojua hivyo wakaona lazima. Ndio leo utaona kila wilaya ina misikiti kede kede, misikiti chungu mzima. Kazi ya misikiti hii ni kuambia kwamba watu Waislamu waamini kwamba Mashia ni makafiri, kinyume na ukiamini hivyo. Lakini kumbuka Allah ameshasema haya, Allah ndiye atakayewatawalisha hawa Mashia na hawa ndio watakaoleta uadilifu. Na Mtume akasemaje? Na yeye akasema hawa ni watu madhubuti, hawa ni wacha Mungu, hawa ni akawasifu kwa sifa zote nzuri na njema. Kwa hivyo ikiwa wewe sasa ndio tunasema la ibratan, na tunataka watu manake sasa wawe kama waige mfano wa wachawi wa Firauna walipoiona haki na washaingizwa ndani ya ikulu, washaingizwa ndani ya nyumba ya kifalme, waingie mlango wanaotaka, wapate fadhila wanazotaka. Lakini ilipowajia haki walibadilika pale pale mbele ya mfalme wao Firauna, wakamwambia sisi bwana tumeshajua kwamba tushaamini, na akamwambia nitawakata mikono na miguu, wakamwambia sisi tutasubiri. Kwa hivyo wale waliowekwa katika misikiti ndio wanatakiwa wawe hivi sasa, wale waliochaguliwa, na wengine wanakwenda wanasomeshwa, wanarudi wamejaa. Kazi yao moja kubwa ya kwanza ni kupiga vita hawa walioambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio watakabidhiwa hii dunia, hawa ndio wapo tayari kupigana katika dini, na leo tushaona tayari. Sasa kinachotakiwa ni kwamba sasa, linalotakiwa hapa ni kwamba watu sasa wabadilike kama walivyobadilika wachawi wa Firauna. Ilipowajia haki, utukufu wa kuwa wao wako ndani ya nyumba ya kifalme waliukataa. Utukufu kwamba wao sasa watapata kile wanachotaka walikataa. Tunawaomba, tunachotaka sasa ni umoja. Na umoja huu Mwenyezi Mungu ameshatuwekea, tutaungania wapi, tutashikana wapi? Kwa hivyo wale ambao wanapata fadhila nyingi kwa ajili ya kupingana na aya hii, kwa ajili ya kupingana na Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kupingana na Bwana Mtume, wale wote sasa wanatakiwa waseme amanna birabbi Muhammadi wa ahli baitihi, Sisi tumeamini kwa Rabu wa Muhammadi na Ahlubaitihi. Wakiambiwa lakini sasa magari yetu tutachukua, majumba yetu tutachukua, wao wajibu kwamba sisi tutasubiri, tutakuwa miongoni wa wenye. Hivi ndio inavyotakiwa sasa, kwa sababu safari iliyopo sasa hivi ni safari ambayo imeshatungwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo yoyote atakayepinga safari hii atakuwa yeye moja kwa moja kaingia ndani hasara. Kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba sasa kinachotakiwa wale wanaolipwa mishahara waseme sisi tushaamini kwa Mola wa Muhammad na Ahlubaiti. Tena hawa sisi tutakuwa nyuma yao. Lakini wakiambiwa sasa kama mmeamini, sisi hatujawaambia kama muamini, acheni magari yetu, leteni, acheni na saa zetu, misikiti yetu tuachieni wenyewe. Wao wanatakiwa wajibu kwamba sisi tutasubiri. Lakini kama wataendelea na msuguano huu huu, ya itumike misikiti kuambia watu wa Mungu waliochaguliwa, sio waliojichagua, waliochaguliwa, na baraka yao ikawa imo ndani ya Qur'ani. Ndio hii Allah anasema nitaleta wengine, na kashaleta wengine, ndio hawa. Na Mtume aliposema, aliuliza watu gani, alipoulizwa watu gani hawa, akaambiwa ni Mashia wa Iran, wa Ajemi, hawa ndio watakaochaguliwa. Na Mtume amalizia akasema hawa wako madhubuti kweli kweli, hawa si watu wa kutetereka tetereka. Na umadhubuti wake Allah leo ameshatuwekea mezani, tunawaona wote Waajemi wako madhubuti na wako tayari kupokea dhiki yoyote itakayowakuta duniani, lakini Uislamu usimame juu. Ndugu zangu, tunawaomba, umefika wakati sasa wa kutaka akhera, sio kwa haya mapambo ya kidunia yatudanganye eti sasa ukatae upingane na aya hizi, upingane na maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu. Anasema in tatawallau, tunamalizia, ikiwa mtakengeuka, yastabdil qauman ghairakum, Allah anasema nitabadilisha watu wengine, Waajemi, Mashia wa Iran, hawa ndio kabadilisha zidi ya Waarabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah atuongoze inshallah, tuwe pamoja na tufikie makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutukabidhi viongozi wa Ajemi.